Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko airport namba 3 jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi Dayna Nyange ameweza kurejea nchini Tanzania kutokea Nigeria, na umeshaona collab yake kubwa ya kimataifa akiwa na Davido. Ni kitu ambacho watu walikuwa wanaona hakiwezekani, watu wamepenya hapa penyaje. Dayna, hongera sana.
Kapita pitaje? Asante.
Hongera sana kwenye collab yako kwanza. Huenda labda ikawa ni collab yako kubwa kuliko zote uliwahi kufanya.
Asante sana. Au ya kiukweli ni collab yangu kubwa kubwa sana. Nimefanya international collaboration lakini hapa ni kubwa zaidi ya zote ambazo nimewahi kufanya. Yeah.
Yaani ilikuwa imepangwa ama ni vitu ambavyo ulikuwa umeplan taratibu mpaka kufikia?
Davido ni msanii mkubwa, huwezi kusema tu kwamba ulikurupuka ukafanya naye, especially ukiangalia tayari yeye ni mtu ambaye ana ratiba nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilienda kwa process. Mimi na management yangu tuliweka appointment, tukaenda kuonana naye. Yeye akawa anatamani kusikiliza nyimbo, akasema mimi sina shida, ila nataka nisikilize nyimbo kwanza. So akasikiliza nyimbo, akawa ameipenda sana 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 nyimbo. Alipoipenda nyimbo ile siku alienda kusikiliza nyimbo after one hour, tukasema tuingie studio tumalize kabisa. I was like, really? Tukaingia zetu studio tukamaliza, akaua. Na ni mtu ambaye niko na behind the tena. I remember nimeenda kule kwa sababu hatukuwa najua kama tutarekodi leo, hata sikuwa na ile, hatukuwa hata na cameraman wa kusema turekodi behind the scene. Akamwita Fortune, rekodi video utawapa, hapendi video bure. Kwa hiyo akawa anatania, na tumekuja kuona kwenye video kaweka na logo yake kabisa kwamba mimi nimo humu. So it was good kwa kweli, ni kitu kizuri kinatia moyo. Hasa ukiangalia jamani, Dayna Nyange ni mkongwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukivifanya vina make sense kwamba natakiwa nipige hatua. Tena sio hata hii, nipige hatua kubwa zaidi. Nikiwa nahitaji kubaki kwenye muziki lazima nipige hatua kwamba kuna kitu cha kufanya, na pia kushukuru Mungu kwa sababu sio kwamba mimi ndo na akili sana au mimi ndo na management yenye uelewa mkubwa sana, ila ni wakati wa Mungu kufika, na wakati wa Mungu ukiwa sahihi, kila unachokigusa kinabarikiwa.
Wengi wataenda mbali labda kwamba ulitoa hela kuweza kupata collab kama mwanzo, wengine wanafikiria kwamba kupata collab kama hizi sio rahisi rahisi.
Kitu unachoweza kusema kama una pesa ya kumlipa mtu ukafanya kazi yako vile unavyotaka, si dhambi, kwa sababu hata wasanii wa nyumbani unaowaona hawa sisi hapa, kuna baadhi ya collab unaweza ukazifanya bure kwa mapenzi, kuna nyingine ukamwambia akulipe, na kuna nyingine ukamwambia niwekee mafuta. Inategemea ni makubaliano. Hicho cha kwanza. Kwa hiyo kama una uwezo mtu yoyote wa kumlipa msanii yoyote, iwe ni Marekani, Nigeria, South Africa, mlipe, fanya naye kazi. As long as ukiwa unajua kwamba ina impact hiyo kazi unayofanya, si dhambi, kwa sababu hii ni biashara. Lakini kwa mimi naweza kusema namshukuru Davido kwa sababu Davido ni mtu ambaye ana pesa sana. Ingekuwa anataka mimi nimlipe, sijui ningemlipa kiasi gani. Yaani sijui ningemlipa kiasi gani. Lakini naweza kusema mimi nimshukuru sana Davido, nishukuru sana na management yangu, walifikia maelewano mazuri na tukaweza kufanya hii kazi kwa moyo mkunjufu kabisa. So ni kitu ambacho nashukuru sana.
Ni mtu wa namna gani kufanya naye kazi?
Ni mtu ambaye yuko is so funny na ni mtu ambaye
Unazipataje hizo?
mcheshi sana tuseme.
Unazipataje?
Alafu pia akiwa anafanya kazi yake anataka, lakini kuna muda ana focus anakuwa
Utaziona
Mm?
sio yeye kabisa, kwa sababu anakuwa kama ni kazi yangu, kuna
utaziona tu.
Kwenye page yake?
muda kabisa unamuona ana focus, yani hataki kufanya mistake.
Au nitakupatia.
Alafu akisikiliza anarudisha, anasikiliza huku nilipoanza, rudisha tena, kapiga hivi, kwa sababu nakumbuka kama kwenye ile Bades, Obio, Shepe alishapiga kamaliza, tukasema tumemaliza.
Haina noma.
Ikianza anasikia Dayna Nyange, akaniangalia, rudisha huko, Obio, you understand? Kasikiza tena, akaniangalia, Shepe, I was like Kaweka majina yake yote matatu, kwa hiyo tulikuwa tunacheka. So ni kitu ambacho kilikuwa kizuri na nilifurahi kwa sababu alifanya kazi kwa moyo, kwa sababu kama wanavyosema watu wengine, ukiangalia kuna kazi zingine, ukiangalia Davido anafanya kazi, kuna kazi zingine sio kwamba hajitoi, lakini unakuta hazina ile connection. Lakini ukiangalia kazi yangu, ukiangalia video, unaona kabisa ni mtu alifanya kwa kupenda na akajitoa. Nafikiri behind the scene ikitoka watu wataelewa zaidi. Kuna vitu vingi sana tulivitoa mle kutokana na mazingira ya nyimbo. Yeah.
Na kufanya kazi na Davido unajua ni nafasi kubwa sana, lakini pia umezungumzia love. Unadhani love ya wasanii wa Bongo Flava kwetu kwetu na love ya Davido anakupa mtu black kabisa, nafasi ya upendo kwa wasanii unaizungumzia Tanzania, lakini pia kinje?
Kwa nje kiukweli wasanii wenzetu wana upendo, lakini kama nilivyosema wana upendo ila wana uwao, wana umimi, wana uwakwao sana. Ni watu ambao wanajipenda sana, wanajijali, wanasapotiana sana. Kwa hiyo usitegemee kwa mtu wa nje Ukapata support ya 100% kwao. Umenielewa? Tofauti na kwetu. Kwetu tutapeana support, lakini mtu yuko lazima akamsupport wa nje ili kumkomoa mtu wa ndani. Kitu ambacho hakitujengi sana sana, kinatubomoa tu. Na ndio maana hata ukikaa watu wanaona hivi, kwa nini fulani na fulani iko hivi, hivi kwa nini hivi hivi iko hivi? Ni kwa sababu wao wenyewe wanaona, yani wao wana ule wa kwao, lakini kuna stage ikifika na wao wanajisupport wao wao, kwa sababu ule mziki ni biashara. Kwa hiyo kama kwenye biashara kidogo lazima kunakuwa na changamoto, lakini sasa na hapa kwetu tujitahidi zisivuke mipaka. Kwa mimi naweza kusema nashukuru sana, nimekutana na watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti, na ni watu ambao baadhi ambao nimekutana nao ni watu ambao wako cool kwangu mimi, hasa Patoranking ni mtu ambaye yuko vizuri, tulikuwa tumeongea naye, yani kuna vitu vingi sana aliongea, inawezekana kwake alichukulia kama si sana, lakini ni vitu ambavyo mpaka kesho vitanikaa kichwani. So ni mtu ambaye namrespect sana, na hata D'banj nimekutana naye, meneja yake Wizkid nimekutana nao, kuna baadhi ya watu wengine nimekutana nao, wengine nishafanya kazi, sema kampuni mpaka muda ufike.
Okay. Wanazungumzia nini kuhusiana na muziki wa Bongo5? Kukutana na D'banj, kukutana na Meneja Wizkid, Davido. They wana structure vipi yani wanapozungumza?
Mimi naona wanachoona ni kwamba kinachotufelisha sisi sana pia ni lugha. Lugha nao kwa kiasi fulani inachelewa sana. Wanasema mziki ni lugha wenyewe tu, unaweza ukaenda kokote bila hata kama watu hawaelewi, wakapenda melody na maadhi ya mziki. Lakini pia ukiwa ni mziki wenye lugha unaweza kufika rahisi, yani mtu ukamgusa kiurahisi zaidi. Kwa hiyo lugha nayo ni sehemu ambayo inatuchelewesha kidogo. Kwa hiyo ndio maana nafikiri tumeona kuna baadhi ya watu wanajaribu, unakuta anatoa hii nyimbo hii special kwa ajili ya international, afu anatoa hii nyimbo ya nyumbani. Kwa sababu pia nyumbani ukiweka uzungu sana, kuna baadhi ya watu utawakosa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ile. Na tofauti na nchi za wenzetu, unakuta kama Nigeria au Kenya wanatumia sana Kiingereza. Karibia nchi zote nafikiri nyingi wanatumia sana Kiingereza, tofauti na Uganda pia. Lakini pia ukiangalia muziki wa Uganda na wao unafanya vizuri sana kwao. Lakini huku kwetu kuna zinazopenya ni zile chache sana, yani mpaka iwe imefika kabisa, yani unaelewa? Kwa hiyo hiyo nayo yani naweza kusema lugha pia somehow inatubana sana. Kwa lazima tutumie Kiswahili chetu, lakini tujitahidi kuweka na lugha nyingine ambayo watu wengine wanaweza kutuelewa zaidi, tukawagusa na wengine, yani tukatanua soko letu.
Wao kikubwa wanachozungumzia ni issue za lugha.
Mimi nacho, yeah, kwa sababu mimi nimeona nilikuwa nikiplay baadhi ya nyimbo kadhaa, utasikia yani kitu cha kwanza nakwambia I don't understand but I feel it. Yani napenda lakini sielewi. Umeona? Sasa imagine kwamba mtu akielewa kama ni wimbo, unakuta labda nyimbo zetu, kwa sababu sisi kama nyimbo zetu za Bongo Flava wanapenda ambazo zinakuwa tu zinaenda taratibu, labda maadhi yale ya Bongo Flava kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa na nyimbo kadhaa kadhaa ambazo nimefanya hivyo. Kuwasikilizisha yani unasikia wanaenjoy, yani unakwambia kabisa wanaelewa, lakini lugha. Kwa mtu unakuta akisikiza hapo anaondoka, lakini labda kama ungeweka lugha ambayo akamfanya akaelewa, anaweza kuondoka na neno moja. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo mimi nimeiona, ni sababu mojawapo. Lakini pia kingine, hizi nyimbo zao wao wana, nafikiri vingine ni kawaida, kwa sababu kama dance up song hata sisi tunafanya nyimbo za kuchezeka, sema shida ni hapo kwenye lugha tu. Nafikiri hicho ndio kikubwa zaidi.
Umezungumzia issue kwamba wale wanaishi maisha yao yanaendana na sisi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha thamani ya kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wasanii wa nyumbani tunabidi tuvinini, tuviweke sawa, sijui tuviweke sawa au tu, yani wasanii wa Nigeria unakuta ni kwa sababu wako wengi sana. Wao wako wengi sana. Alafu muziki ni kila duniani, nafikiri kila sehemu watu wanapenda muziki sana, lakini wao wako wengi sana. Sina kumbukumbu, lakini wanaweza kuwa hata mara mbili au mara ngapi hapa kuliko sisi wa Tanzania. Kwa hiyo unaona hata wakiamua kumsupport mtu wao kufanya kazi zao, nakuta kazi yao moja wakifanya ina uwezo, yani ikifanya vizuri kule lazima ifike East Africa, West Africa na hata ipenye duniani.
Gari imefika hapa, kwa hiyo nataka waondoke.
Lakini kuna baadhi sio wasanii hapa tunawajua wanafanya vizuri hapa, lakini kule ukikaa hata ukawafuatilia vizuri hawafiki.
Na mwambie njoo, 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 njoo.
Umenielewa?
Mwambie ana host yule kwa sababu anaweza akafanya mpaka saa 10 hapo.
Yaani hawapenyi kule. Kwa hiyo unaona tayari wao tayari kwa sababu wana market yao tayari ni kubwa.
Eh.
Wameitengeneza market yao ni kubwa. Kwa hiyo kama wametengeneza market yao ni kubwa, hata mapato yao lazima ni makubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza kusema.
Okay. Na cha mwisho labda ulichojifunza ukiwa kule?
Wamenitengeneza tu kiakili, Kwa sababu kila hatua unaopiga wanakuambia kule lazima uwe smart sana, na pia hata aina ya mziki kuna namna ambavyo nimejifunza na nimebadilika, na yani sijui nielezaje, lakini imenibadilisha sana. Yani Dayna sasa hivi ni Dayna tofauti wa miaka kadhaa, kwa sababu yani nimesoma marketing, nimelisoma soko. So kikubwa tuombeane heri, tuna vitu vingi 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 vingi, tuombeane heri tu. Simple.
Okay, la mwisho pia ngoma ni kali sana lakini mapokezi kwenye radio imepigwa sana, lakini kwenye mitandaoni kama YouTube inaonekana kama imekuwa slow sana. Watu wakawa wanajiuliza tatizo ni changamoto ni nini, watu wanashindwa kushare, kusapotiana na nini, ingawa watu baadhi, lakini wengi walikuwa.
Mimi nachoweza kusema kwamba narudia tena, nyumba haijengwi kwa wakati mmoja. Ukitaka kujenga nyumba nzuri lazima itakuchukua muda, itabidi utafute, utengeneze mazingira yote kwamba nyumba yako ikamilike. So kitu ninachoamini kwamba nipo kwenye ujenzi na nitafika, na mimi ni mtu ambaye nikianza jambo langu lazima nilifikie. Kwa hiyo mimi naamini kwenye ujenzi wangu mpaka hapa nimeshafikia pazuri sana, kwa sababu sidhani hata kama kuna mtu aliwahi kuexpect kwamba Dayna Nyange anaweza kumkuta hapa hapa collab na Davido, kwa sababu ni mtu ambaye napenda kufanya vitu vyangu under carpet. So nashukuru Mungu, ninachotaka tukwambia kwamba ujenzi, nyumba haijengwi kwa siku moja, na nipo nashughulikia nyumba yangu, soon itakamilika. Niwashukuru wote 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 walio support sana sana sana, na lengo kubwa tunachohakikisha kwa kazi iwafikie wahusika. It doesn't matter itawafikia kupitia radio, itawafikia kupitia hapa tunapofanya interview yetu, itawafikia kupitia mtaani. Kikubwa iwafikie wahusika, kitu ambacho inawezekana, na mpaka sasa hivi naweza kusema tumeshukuru nimekiweza. Na kumbuka kwamba mimi nimeachia kazi nikiwa Nigeria, lakini naona matokeo mazuri. Ni kitu cha kuona kwamba kuna nguvu imetumika, kuna watu wamefanya kwa mapenzi na kuna watu wamesupport kwa upendo. So nyumba haijengwi kwa siku moja, soon itakamilika.
Shukran sana.
Thank you.
Shukran sana.